Wakati macho na masikio ya dunia kwa sasa ikiwa yameelekezwa Afrika, Apple Music inasherehekea Mwezi wa Afrika, yani Africa Month, mwezi wa tano. Hii ikiwa ni kampeni yenye kauli mbiu ya umoja na ujumbe wa mshikamano. Kampeni hii pia inamulika kizazi kipya cha wasanii wa Afrika wanaobadilisha simulizi katika tasnia ya muziki nyumbani na ng'ambo. Kampeni inahusisha orodha ya kucheza muziki, yani playlist, mahususi kabisa ya umoja kwa ajili ya Mwezi wa Afrika inayojumuisha baadhi ya nyimbo bora za kushirikiana barani Afrika za hivi karibuni, kukiwa na muziki kutoka kwa Focalistic na Davido, Naira Marley na Busiswa, Gyakie akimshirikisha Omah Lay pamoja na AKA akimshirikisha Burna Boy. Pia pamejumuishwa playlist 12 ngeni na mahususi kutoka kwa wasanii wakiwemo Omah Lay wa Nigeria, Manu Worldstar wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika Kusini, Tems wa Nigeria, Amaarae wa Ghana, wote wakiwa wamewahi kuhusishwa kwenye mpango wa Apple Music wa kuangaza wasanii wanaochipukia uitwao Africa Rising. Wakiwakilisha nchi za Afrika zinazozungumza Kireno, yani Lusophone, wapo Neni kutoka Cape Verde na Kalema kutoka Sao Tome na Principe. Kutoka Afrika Mashariki yupo Zuchu na Nviiri The Storyteller wa Kenya. Kwa nchi za Afrika zinazozungumza Kifaransa ni Francophone, kuna Suspect 95 wa Ivory Coast na TC wa Cameroon. Na mwisho wakiwakilisha nchi za kusini mwa Afrika yupo Focalistic wa Afrika Kusini na mshindi wa tuzo ya BET Shasha wa Zimbabwe. Orodha hizi za kucheza zimeundwa na nyimbo zinazowafanya wasanii wajivunie kuwa Afrika au ambazo zimebadilisha sura ya muziki wa Afrika. Mwezi wa Afrika utaungwa mkono pia kupitia Apple Music Radio. Africa Now Radio ambacho huendeshwa na Kapi kitaendesha kipindi kwa ajili ya Mwezi wa Afrika maalum kwa umoja Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 5 kusherehekea kutimiza mwaka mmoja kipindi hicho na kutoa heshima kwa baadhi ya nyimbo bora za ushirikiano barani. Kwenye The Ebro Show cha Apple Music One, kila wiki Ebro atamhoji mgeni kutoka kanda tofauti kuzungumza kuhusiana na playlist yao maalum ya Mwezi wa Afrika pamoja na kuhusisha mchanganyiko wa muziki wenye hamasa, yani motivation mix, kila wiki kutoka kwa madj maarufu barani Afrika wakicheza nyimbo bora za mapiano, Afrobeats na zingine. Na Deska pia atamhusisha msanii anayechipukia wa wiki kwenye kipengele chake cha Africa Rising kila wiki katika mwezi wa 5. Wasanii waliohusishwa walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na playlist hizi. Omah Lay alisema, nilichagua nyimbo hizi kwa sababu zinawakilisha ukuaji wa Afrobeats katika miaka hii, kuonesha jinsi ladha za mahadhi haya zilivyo za aina mbalimbali. Nilipangilia playlist hii kuonesha mchanganyiko huo katika sauti, na kila wimbo una mkasa wake wenyewe na mchango wake kwenye Afrobeats. Naye Zuchu amesema, hizi ni nyimbo zangu pendwa za muda wote kwa kuwa zinanihamasisha kuandika nyimbo zitakazoishi vizazi vyote. Naye Mkenya Nviiri The Storyteller amesema, muziki umekuwa sauti ya muda wote kwetu sote, kutuunganisha, kutunyanyua na kuburudisha vizazi vyote. Umekuwa chombo kisicho na mwisho kilichotumika kuzungumza hadithi zetu zisizosimuliwa. Kwa upande wake, Amaarae wa Ghana amesema, nyimbo za jana zilizotuzaa tulivyo leo. Mkusanyiko huu wa nyimbo unapitia mirindimo iliyopewa nguvu kisiasa, mapigo ya zamani na mashairi ya miaka ya 70, mafumbo mepesi ya kimapenzi na utayarishaji mseto R&B, hip hop ya magharibi ya kati ya high life na mwishoni mwa miaka 90 pamoja na hip life na kisha mlipuko wa Afrobeats ya miaka 2010 iliyotengeneza njia mpya ya muziki wa Afrika. Nyimbo hizi ni sababu mimi ni mimi na wewe ni wewe. Tumeishi nazo katika maisha yetu yote kupitia wazazi wetu, marafiki na wapenzi wetu. Leo hii tunasherehekea wasanii waliosababisha nyakati hizi ziwezekane. Kwa upande wake, Tems amesema nyimbo hizo zinanisafirisha katika nyakati tofauti kwenye maisha yangu na kunikumbusha jinsi muziki unavyoweza kukurudisha nyuma mahala fulani na katika hisia. Katika muda ulio na kikomo, wateja wapya wa Apple Music ambao wanatumia kupitia iOS na vile vile Android katika nchi za Nigeria, Afrika Kusini, Ghana, Kenya, Botswana, Tanzania, Uganda, Msumbiji, Cameroon na Zambia wanaweza kufurahia maudhui yote bora bure kwa miezi 6 kwenye Apple Music kupitia app ya Shazam. Wateja wanaorejea wanapata miezi 3 bure katika Apple Music. Na vile vile kama unataka kusikiliza hizi playlist za Africa Month, yani mwezi wa Afrika, na kuwekea link hapa katika description ili kupeleke moja kwa moja katika Apple Music. Na hamu sana ya kusikia kile ambacho Zuchu amechagua kusikiliza katika mwezi huu wa Afrika, Africa Month.